Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na like na comment ili uweze kuwa wa kwanza wa kupata taarifa zetu. Jina langu ni Joseph. Leo tunaendelea na somo letu la namna ya uwekaji wa mbolea kwenye matikiti, ikiwa leo ni stage au hatua yetu ya tatu ya uwekaji wa mbolea. Katika somo lililopita tulizungumzia uwekaji wa mbolea ya dapo, ambapo mbolea hiyo inakuwa ni mbolea ya awali kabisa inayosaidia katika unenepeshaji wa mizizi. Leo tutazungumza mbolea ya kukuzia ya awali ambayo ni mbolea ya urea. Katika hatua hii tunakuwa na imani kwamba tayari mmea wetu umekaribia kuwa na siku 14 ambapo tayari unakuwa na majani yasiyopungua 4. Na katika hatua hii unashauriwa kuweka mbolea ya urea ili iweze kuboresha jani kibichi, kwa sababu mbolea ya urea ina virutubisho vingi vya nitrogen. Kwa hiyo husaidia majani kunawili na kuwa na jani kibichi iliyoiva vizuri sana kwa ajili ya kusaidia katika process tunayoita photosynthesis ambayo inasaidia mmea kutengeneza chakula chake kupitia mwanga wa jua. Kwa hiyo mbolea ya urea ni mbolea muhimu sana katika hatua hii ya pili ambapo mmea wetu unakuwa na majani manne, na unapokuwa na majani manne tayari ni muhimu kuweka mbolea hii kwa sababu tayari unakuwa unakaribia kwenye palizi na palizi inakuwa inaendelea. Kwa hiyo unapoweka mbolea ya urea usisahau kabisa wala usipuuze kabisa kuweka maji mengi ya kutosha, kwa sababu mbolea ya urea huwa ina tabia ya kukausha eneo ambapo umeweka mbolea hiyo, hasa kwenye ardhi. Kwa hiyo ni muhimu kuweka maji mengi sana ya kutosha ili mbolea ile pale iweze kuyeyuka. Na kama utazingatia kuweka mbolea ya urea, utaanza kuona baada ya wiki moja tu utaanza kuona mmea wako unabadilika. Baada ya kuweka mbolea ya urea, ukiangalia pale ni kanuni ambayo tumezungumza 9 mara 5. Maanake unakuwa unahesabu kila baada ya siku 9 unaweka mbolea. Kwa hiyo tuliangalia kwamba baada ya siku 9 mmea wetu ulipokuwa umeota tulikuwa tumeweka mbolea ya dapo na kuweka mbolea zile za starter. Kwa hiyo tunapojumlisha tena siku 9 pale tunakuwa tunakimbilia siku 18 ambapo tunaweka mbolea yetu ya urea. Kwa hiyo tunapoongeza siku nyingine 9 pale tunapata kama siku ya 27 unaweka mbolea yako ya kani, kwa sababu tuna imani kabisa pale mmea umeanza kulala na uko karibu kuleta matunda na maua mengi. Mbolea ya kani huwa ina virutubisho vinavyosaidia mmea wako kuwa na maua mengi ya kutosha, lakini kuwa na matunda mengi ya kutosha. Katika hatua hii ya mmea unapokuwa unatambaa sasa, mara nyingi ndipo matikiti huwa yanabadilika na watu wengi yanaanza kuwashinda, kwa sababu wanaanza kuona mabadiliko ya mmea unarudi nyuma. Kwa sababu katika hatua hii mmea unapoanza kuzaa, mmea wa tikiti unapoanza kuzaa, ndipo ile zana kabisa ya matikiti maji inapotokea. Kwa sababu mmea wa tikiti unapoanza kuzaa matunda unahitaji maji mengi sana ya kutosha, kiasi cha lita 10 kwa kila shimo, kwa sababu matunda yale hayawezi kunenepa bila kupata maji ya kutosha. Kwa hiyo unapoweka mbolea ya kani, hakikisha unamwaga maji yako ya kutosha katika shamba lako na usipuuze kabisa. Mwaga maji muda wa mara 2 kwa wiki ili matunda na mbolea ile iweze kufanya kazi. Na usipofanya hivyo, maeneo yenye joto kali sana utaanza kuona matunda yako yakinywea. Matunda yanaweza yakazaliwa mengi sana, lakini yasinenepe na yasiwe na ubora wa hali ya juu. Na ili uweze kujua kwamba shamba lako limebalance kwenye mbolea na maji, matunda yako au maua yanapoanza kutokeza, kumbuka kwamba Mmea wa tikiti unakuwa na matunda na maua aina mbili, maua jike na maua dume, na mara nyingi maua yanayoanza ni jike. Kwa hiyo unapoenda asubuhi lazima ukute maua yametokeza mengi sana ya kutosha. Ukiona maua yametokeza mengi sana ya kutosha, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba maji na mbolea vimebalance. Lakini ukienda ukakuta shamba lako limenawiri tu, lakini huoni maua, huoni chochote, basi ujue mbolea ipo ya kutosha, lakini mmea wako umekosa maji. Kwa hiyo kama mmea umebalance maji na mbolea, unapoenda asubuhi kuanzia saa 1, saa 2 mpaka saa 4, utakuta kuna maua mengi sana yamechanua, na utakuta nyuki wakiwa wanatembea katika shamba lako, na utakuta shamba lako limenawiri sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili inayokuonyesha kwamba umebalance maji na umebalance mbolea. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hatua hii hapa ukazingatia viwango vya mbolea vinavyotakiwa. Kuna watu huwa wanaweza wakaweka mbolea nyingi sana. Ikumbuke kwamba mmea ni kama binadamu. Binadamu unapokula chakula kingi sana kinakuwa kingine hakina kazi. Kwa hiyo hata mmea ndivyo ilivyo. Kama umepanda mimea miwili kwenye shimo moja, unaweza ukaweka gramu 10, yaani gramu 5 kisoda kimoja kwenye mmea huu na gramu 5 kisoda kimoja kwenye mmea mwingine, na si vinginevyo, kwa sababu mbolea hiyo inatosha, isipokuwa tu unazingatia zile hatua au ile interval ya kuweka mbolea. Kwa hiyo mbolea kani ni muhimu sana uweke mbolea kani mmea wako unapoanza kutambaa. Maana yake unapolala chini, unapoanza kuleta vichwa ukatambaa, ni muhimu sana kuweka mbolea ya kani ili uweze kupata matunda mengi mengi na ya kutosha. Katika hatua hii unapomaliza, ukijumuisha siku nyingine ya 9, maanake utapata siku ya 36. Siku ya 36 unaweka mbolea ya NPK. NPK itakusaidia matunda yako kupanuka sana. Tuna imani katika wakati huo mmea wako utakuwa tayari una matunda makubwa ambayo yanakaribia kwenda kuwa matunda makubwa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka mbolea ya NPK ambayo inakwenda kuyanenepesha sasa yale matunda yako ambayo yamezaliwa. Na katika hatua hiyo ikumbuke kwamba ili mbolea iweze kufanya kazi vizuri ni lazima shamba lako liwe safi. Maanake uzingatie usafi wa shamba. Safisha shamba lako, hakikisha palizi ipo na shamba lako hakikishe liko eneo la wazi. Ni changamoto ambayo nimekuwa nikikuta katika wakulima walio wengi. Wamekuwa shamba lipo eneo chafu. Matikiti huwa yanaathiriwa sana na majani. Majani yakiwa ni mengi kwenye shamba, hakika ubora utapotea, na hata kama utaweka mbolea, mbolea haiwezi kufanya kazi vizuri. Lakini kama shamba lako litaweza kuwa sehemu ambayo ni safi, umepalilia vizuri, maana yake mbolea itaweza kufanya kazi vizuri na shamba lako litaanza kunawiri, na kila ukienda utakuta kuna mabadiliko. Hii ni hatua ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuizingatia kwamba unapoweka mbolea yako, ili mbolea iweze kufanya kazi vizuri, hakikisha shamba lako halina magugu, yani halina majani, kwa sababu shamba kama lina majani tayari mmea wako utaanza kunyang'anyana mbolea pamoja na magugu. Magugu yatakula mbolea nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu ukazingatia vitu hivyo. Kwa hiyo ile mbolea utakayoiweka ya NPK itasaidia sana matunda yako kuwa manene na kuwa makubwa ambayo yatakuwa yanajitosheleza sana. Lakini utajumulisha siku nyingine 9. Siku nyingine 9 ukijumulisha, maana yake utapata siku ya 45. Siku ya 45 utakuwa umebakiza kama wiki 2 ili mmea wako, matunda yako yaweze kuiva, maana yake yaweze kufikisha siku 60. Kwa hiyo hapo tunakushauri pia uweke mbolea ya either NPK au mbolea ya kani. Hii inasaidia nini? Kwamba matunda ya matikiti huwa hayazaliwi kwa wakati mmoja. Mengine yanazaliwa, yanawahi kuzaliwa, mengine yanazaliwa mwishoni. Kwa hiyo tuna imani kwamba kuna matunda madogo madogo yanakuwa yamezaliwa ndani ya shamba lako. Kwa hiyo unapoweka mbolea ile ya NPK katika siku ile ya 45 inasaidia sana kuweza kuyapanua yale matunda ambayo ni madogo ili yaweze kuiva kwa pamoja unapofikisha siku 60. Na unapofikisha katika wakati huo siku ya 45, kumbuka kwamba unakuwa umebakiza wiki 2 ili uweze kuacha kumwagilia. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoweka ile mbolea ile wiki ya mwishoni ya siku ya 45 umwage maji ya kutosha, na baada ya pale utakata maji yako ili matikiti yaweze kutengeneza sukari nzuri. Unajua ni changamoto nyingine ambayo unaweza kuwa na matunda mazuri lakini hayana sukari. Na ikumbuke kwamba ili tikiti liweze kuwa tamu na liweze kuwa zuri ni lazima uzingatie kanuni hii ya kuacha kumwaga maji katika wiki 2 za mwisho. Na kama unakumbuka nilikudokezea kwamba mmea wa tikiti unapenda sana jua. Kwa hiyo unapoweka mbolea hizi, ukaweka urea, ukaweka kani, ukaweka na NPK, utaanza kuona mabadiliko. Na hasa katika kile kipindi cha kuweka urea, mmea unapoanza kutambaa pale, utakubaliana na mimi kama wewe ni mfuatiliaji, ukiangalia mmea wako kama jua limechomoza asubuhi, utaona majani yote yakielekea kule jua linakotoka. Na kadiri jua litakavyokuwa linaenda ndivyo majani yale yatakavyokuwa yanabadilika kuelekea kule jua linakoelekea. Hii ikiwa na maana kwamba mwanga wa jua ni muhimu sana, ni muhimu sana kwenye mmea wa tikiti. Kwa hiyo utakapokata maji yako pale ile siku ya 45 unapoacha kumwagilia tena maji, unapoweka ile mbolea, maana ukapiga maji kwa mara ya mwisho, ukaacha tena kumwaga maji, maana yake utakuwa na matikiti matamu sana sana sana, na yatakuwa na sukari ambayo ni sukari nzuri ambayo itaweza kuongeza ubora wa matikiti yako. Siku moja niliweza kulima, na wakati nimelima kuna wakulima fulani walikuwa wanalima, lakini matikiti yao yalikuwa hayapati ubora ule ambao unatakiwa. Lakini mimi nilipolima eneo lile lile matikiti yakawa na ubora wa hali ya juu kwa sababu nilifuata kanuni hizi ambazo ninakueleza. Baada ya kufika hapo, kwa leo nadhani utakuwa umefaidika sana, umenufaika na namna ambavyo viwango vya mbolea unaweza kuweka na ukapata matunda mengi sana. Nikutakie siku nyingine njema, na usisite kuniandikia comment na kulike ili tuweze kuboresha somo letu liweze kuwa zuri sana. Usisahau kusubscribe kama ni siku yako ya kwanza au kama ni mara yako ya kwanza ili uweze kupata video zetu. Asante.